Station.
Thank you.
PST Maombi Mungai.
Amen.
Karibu kwa station yetu ambayo tunakuja kukuuliza maswali ambayo watazamaji wetu wanataka kujua.
Yes.
Before we start with questions, tutakaribisha uwepo wa Mungu katika haya maongezi yetu na katika haya mafundisho yetu.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wacha Mungu aonekane, tusionekane, in the mighty name of Jesus.
Amen. Thank you.
Sasa swali ambayo tuko nalo ni ambao limekuwa likiulizwa na watu wengi sana, washirika wa kanisa zetu, na wanauliza kwa nini wachungaji wengi wanaombea mtu, mtu alikuwa na mapepo na ama ndoa yake ilikuwa inavunjika, ama watoto wake hawakuwa wanasikia vile wakiambiwa na wazazi wao.
Ndio.
Unakuta zile shida, hata masturbations, unakuta zile shida pastor akishaombea, ile shida inatoka kwa watoto na inaisha, lakini unakuta ile shida ambayo watoto wale waliombea walikuwa nao inarudi kwa watoto wake na wanaanza kuteseka. Shida inaweza kuwa nini?
Asante sana kwa hiyo swali, ni nzuri. Kitu ya kwanza naweza waambia hivi, naweza waambia wale wa pasta wakati wanapofanya deliverance huwa wanaacha zile mapepo katika anga.
Okay, huwa wanaacha kwa anga.
Yes.
Ndio hizo mapepo ndio huwa zinarudi kwao.
Yes, kwa watoto wao.
Okay, wanastahili kufanya nini ndio ile mapepo isirudi kwa watoto wao?
Wanastahili wakimaliza kufanya deliverance, zile mashetani wanazielekeza kuzimu.
Kwa hivyo zikielekezwa kuzimu hazitarudi kwa watoto wao.
Hapana.
Nini ingine wanastahili kufanya?
Ingine wanapoanza deliverance wanawekea cover
ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Good. Kwa hivyo hizo maroho hazitarudi kwa wachungaji.
Ndio.
Na maisha ya wachungaji itakuwa salama.
Yes.
Nyinyi wachungaji mumeelezwa Prophet Julia na station yetu ya PST Maombi.
Yes.
Endelea kuangalia na kusubscribe na ulani mingi.
Thank you.
Barikiwa sana.